Ibtisam Suleiman Silimu, nimehitimu darasa la saba tarehe 6 mwezi wa 10 2022 katika shule ya Chalinze Modern Islamic Pre and Primary School. Niko hapa mbele yenu kutoa malalamiko yangu. Siku ya mtihani wa taifa nilipoingia darasani nilipangiwa namba 40. Wakati karatasi ya kusaini inapita, niliona jina langu liko kwenye namba 39. Nikamwambia msimamizi, "Mbona hapa mmeniweka namba 40 wakati namba yangu ni namba 39?" Msimamizi akasema hili swala tutalishughulikia, tutalipeleka NECTA liende likaangaliwe, likarekebishwe. Kwa hiyo mitihani yote mitano nikafanyia namba 40, na mtihani wa sita ulipofika wakasema tubadilishane. Kwa mimi nikaenda kwenye namba yangu halisi namba 39. Nilipoenda kwenye namba 39 nikafanyia mtihani wa mwisho ambao na social studies, na ile mitihani mitano ambayo ilikuwa ni English, Math, Kiswahili, Civic na Science nilifanyia kwa namba 40. Na mtihani huo wa mwisho ambao ni social studies nilifanyia kwa namba yangu halisi namba 39. Baada ya mitihani kuisha, tukaitwa baadhi ya wanafunzi na mwalimu mkuu, baadhi ya wanafunzi tukaitwa na Ticha Kijangwa, tukaambiwa kuwa kilichotokea kisisikike sehemu yoyote, tukiacha hapa hapa, wala tusiende kuambia wazazi wetu. Ombi langu, naomba msaada, nisaidiwe kisheria, baraza la mtihani, waziri wa elimu, maafisa elimu na watangazaji pia mnisaidie kupaza sauti yangu, nipate haki yangu, yaani majibu yangu yarudi kwenye namba yangu, sababu mtoto aliyenifanyia mtihani alikuwa anashika nafasi za chini na mimi nilikuwa nashika nafasi za juu, namaanisha 10 bora. Hata mtihani wa moko wilaya nilishika nafasi ya kwanza. Asanteni.